Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Amani iwe kwenu. Hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, kwa ushirikiano na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuletea kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Tuombe. Alfa na Omega, wewe ambaye ni Ebeneza, El Elioni, El Adonai, tuko tayari tena tukiwa na shukurani mbele zako kwamba sasa tunaketi miguuni pako kwa ajili ya kulishwa neno la uzima kupitia kipindi cha Taa ya Miguu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila sikio uliloliandaa kukusikiliza. Ninakushukuru kwa ajili ya kila moyo uliouandaa kupokea neno hili. Sifa na utukufu zikurudie wewe mwenyewe. Asante kwa uwepo wako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu katika kipindi hiki tunapoanza hadi tunapohitimisha. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna, maana wewe ni mwanzo na mwisho. Katika jina la Yesu tunajikabidhi kwako Bwana, utusikizishe na tuweze kusikia. Amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu ni kipindi ambacho kinakuwa hewani siku za Ijumaa na Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 za asubuhi na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Na pia tunakuwa hewani siku za Jumamosi katika somo la marudio saa 3 mpaka saa 4 za asubuhi. Masomo yetu pia unaweza ukayapata mtandaoni, katika Instagram tunajulikana kama World Goshen Ministries, na katika YouTube na Facebook unaandika Taa ya Miguu. Lakini habari njema pia ni kwamba redio hii unaipata online. Unaingia Google, unaandika Okoa FM online, utatukuta huko. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, huwa tunakutana siku za Jumapili saa 4 za asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kujibu maswali ya kibibilia, kutoa ushauri wa kiroho na pia kupeana mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, basi piga simu namba 0784 769 223. Unahitaji maelekezo namna ya kufika Mispa, piga, usitume ujumbe maandishi, 0784 769 223. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Na kwa wale wanaohitaji huduma ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya giza, wasiliana na mtumishi wa Mungu Aquilina Muheza katika 0656 kwa kupiga hizo namba unapiga, usitume ujumbe wa maandishi. Mtumishi wa Mungu Aquilina Muheza 0656 250 899, na pia namba yake nyingine 0767 330 388. Mtumishi mwingine anaweza akakuhudumia katika kufunguliwa na vifungo vya giza ni mtumishi Christina Peter katika namba 0653 108 980. Narudia namba ya mtumishi Christina Peter 0653 108 980. Mpendwa msikilizaji, kumbuka tulichosema katika safari iliyopita, kipindi kilichopita, kwa habari ya kiambata kwa ajili ya maombi, kwamba hata Kornelio kilichoonekana mbele za Mungu ilikuwa ni sala na sadaka. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Tuliambiwa hata Balak aliambiwa asimame karibu na sadaka yake, ndipo Balaamu aende akaulize shauri kwa Bwana. Nitakupa mfano mwingine. Mtakumbuka si ilikuwa mwaka 2018, ule uchaguzi mkuu wa Kenya ambapo Uhuru Kenyatta alishinda uchaguzi, Raila Odinga akawa ameshindwa uchaguzi na akawa hakukubaliana na matokeo. Kwa hiyo akawakusanya wafuasi wake wakaenda kwenye viwanja vile pale Nairobi panaitwa Uhuru Park. Akasema anakwenda pale Uhuru Park kujitangaza na kujiapisha kwamba yeye ndiye rais wa Kenya. Hey, roho ya madaraka jamani, ni tatizo pia. Kwa hiyo wafuasi wa Raila Odinga wakakusanyika Uhuru Park na Raila Odinga akawa tayari kujiapisha. Yaani anajipa kiapo mwenyewe kwamba yeye ndio rais wa Kenya na sio Uhuru Kenyatta. Na akaapa viapo vingi kabla ya kwenda pale Uhuru Park kwamba kama hawatamsikiliza basi damu lazima zimwagike, ili mradi yeye ni nani, anaapishwa kuwa, anajiapisha na kukubalika kuwa ndiye rais wa Kenya. Sisi Mispa tulipozipata habari hizo ilibidi tukusanyike kwa haraka sana pale Mispa kumsihi Mungu kwamba damu isimwagike huko Kenya. Maana tulijua na wewe unajua kama damu zingeanza kumwagika Kenya, Tanzania haingebaki salama hata kidogo, hatungebaki salama. Sitaki kuingia ndani sana, lakini unaelewa eh? Unaelewa ni kwa namna gani Tanzania tungebaki salama wakati damu zinamwagika Kenya. Kwa hiyo tukakusanyika pale Mispa tukaanza kumsihi Mungu juu ya hilo tukio. Yaani kule Nairobi ndio Raila Odinga anaelekea Uhuru Park kwenda kujiapisha, na ni wafuasi wengi wamekusanyika na wamejiandaa na silaha za namna mbalimbali kwamba nini kikitokea wanaanza kumwaga damu. Tumeomba kwa takribani masaa mawili, Mungu akatusemesha. Akasema, ninyi mnaniomba nisiruhusu damu kumwagika Kenya ili pia kuinusuru Tanzania. Iko wapi sadaka? Iko wapi sadaka? Mungu anatusemesha. Tukasema, Mungu tunaomba maelekezo. Sema sasa hivi pelekeni sadaka Kenya ili Kenya isimame karibu na sadaka, ndipo nitaitetea Kenya, damu isimwagike, na ninyi Tanzania mtapona. Ikabidi tupate maelekezo zaidi kwamba huko Kenya sasa tunafanya, yani tunatumaje? Tukapewa jina la mtumishi wa Mungu aliyoko Kenya, tumtumie hiyo sadaka yeye aihudhurishe, na sisi tunapokuwa tunaituma ile, anakuwa moja kwa moja imepokelewa kwenye madhabahu. Sasa utajiuliza, kwa nini Mungu hakuzungumza na watu walioko Kenya watoe sadaka? Au kwa nini Mungu hakuzungumza na yule mtumishi kwamba yeye ndio atoe sadaka? Mambo ya Mungu yanabaki kuwa ya Mungu. Yaani huwezi ukakaa unabishana na Mungu sema, Mungu bwana, kama swala lenyewe ndio hivyo, we wenyewe wa Kenya huko watoe. Sisi bwana sijui nini. Yaani unajua kuna watu wanajuaga kubishana na Mungu. Sisi tukaona haitatusaidia. Tukatii. Tukahakikisha sadaka imepatikana. Wewe usiulize ilikuwaje, tuko Mispa. Sadaka imepatikana, tukapata namba yule mtumishi Kenya, tukaituma ile sadaka Kenya.
Tukawasiliana na yule mtumishi, tukamwambia hiyo sadaka ni ili Mungu aitetee Kenya, aitetee Tanzania. Hicho kinachoendelea huko kwenu kwamba Raila Odinga ameapa kumwaga damu, hiyo sadaka ni kuzuia damu isimwagike. Yule mtumishi akaelewa somo, akaipokea ile sadaka, akaihudhurisha. Na sisi huku tukamwambia Mungu tukiwa Mispa, tayari Kenya inasimama karibu na sadaka. Mungu fanya kitu cha tofauti. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, umefika wakati acha kutoa sadaka za kitoto. Eh? Kwa muda mrefu sana unatoa sadaka za kitoto. Napeleka sadaka madhabahuni mwanangu aweze kufaulu mtihani wa darasa la 7. Napeleka sadaka madhabahuni mwanangu apate division 1. Wewe acha kutoa sadaka za kitoto. Yaani pamoja na sadaka za kitoto lazima uonyeshe ukomavu kwenye eneo la kutoa sadaka. Ufike ngazi ya kutoa sadaka kwa ajili ya nchi. Ufike mahali unatoa sadaka kwa ajili ya nchi yako na kwa ajili ya nchi nyingine. Huko ni kukomaa. Utoaji sadaka nao ni mwendo wa kukua kiroho. Ni mwendo wa kukua. Huwezi kila siku unatoa sadaka za kumaliza darasa la 7. Eh? Kila siku unatoa sadaka za Division 1. Kila siku unatoa sadaka unataka uvune mahindi mengi kila siku. Yaani huwi unakuwa hata kidogo. Kuanzia leo anza kukua. Kuwa, yani uwe ni mtu unayekuwa, tuone ukuaji hata kwenye utoaji wako wa sadaka. Mimi nakwambia hivi, kwa muda mrefu mno, maisha yako yote labda umekuwa ukitoa sadaka za kitoto. Kila sadaka unayopeleka inakuhusu wewe, si inahusu mjombako, si inahusu nini. Hebu onyesha ukomavu. Toa sadaka kwa ajili ya taifa lako. Unamwambia Mungu, hapa tunatoa sadaka kwa ajili ya Tanzania. Natoa sadaka kwa ajili ya Tanzania. Natoa sadaka kwa ajili ya Kenya. Natoa sadaka kwa ajili ya dunia nzima. Hebu onyesha ukomavu. Ile 2019 baada ya kunusurika na kimbunga Kenneth, tulitoa sadaka kwa ajili ya taifa. Tulimwambia Mungu, hii sadaka ni Tanzania inatoa mbele yako. Wewe lini utakuwa mkomavu, utaonyesha kukomaa, maturity kwenye kutoa sadaka. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Na tukirudi kwenye huo ushuhuda wa Kenya, je, damu ilimwagika kwa kitendo cha Raila Odinga kujiapisha kuwa rais? Haikumwagika mpaka kesho kutwa. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Ilikuwa tu kukukumbusha msikilizaji, wewe unayewapigia watumishi hawa Aquilina na Christina kwamba wakuombee, alafu hutumi sadaka. Sadaka ni muhimu. Ni sala, maombi na sadaka. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Napenda pia kukukumbusha kwamba kituo hiki cha redio Okoa FM 106.3 huwa inarusha kipindi cha kila siku cha dakika 15 kinachoitwa Mana ya Kila Siku. Ni saa 5 mpaka saa 5:15 za usiku. Mana ya kila siku unakutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Walter Paulo Shaidi akiwa Port Elizabeth, Afrika ya Kusini, akikuletea neno la Mungu lenye mafunuo ya kipekee sana, na linakuja na nguvu ya Mungu kutuandaa kwa ajili ya maisha ya umilele. Usikose Mana ya Kila Siku. Nayo pia inapatikana mtandaoni katika TikTok, YouTube, Instagram na Facebook. Unaandika Pastor Walter Shaidi, utapata hapo mana, utakula, hutapata utapiamlo wa kiroho. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Kukuletea kipindi cha Taa ya Miguu leo, ambayo ni sehemu ya tatu ya somo letu la Ishi Maisha ya Toba. Studio yupo fundi mitambo Chrysanthus Swai, Msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mbele ya kipaza sauti utasafiri na Mwalimu Sabina Gereja. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Ishi maisha ya toba. Leo ni sehemu ya tatu. Tulishaona katika sehemu ya kwanza na ya pili ya kwamba maandiko ya msingi ni Mathayo 4:17 ambapo inaelezea Yesu Kristo alianzaje huduma hapa duniani. Alianza huduma kwa msisitizo wa toba, na kwa hiyo toba ni utume wa msingi. Na tuliona hata katika sehemu ya pili ya kwamba mojawapo ya matokeo au kazi au faida ya toba, toba inasababisha furaha mbinguni, kwamba mtu anapotubu hapa duniani, mbinguni kunakuwa na furaha na shangwe. Na tukasema na tukakubaliana ya kwamba hakuna andiko linalosema kuna furaha mbinguni miujiza inapofanyika duniani. Nilikuambia tafuta hilo andiko, ukilipata niambie. Nitakupa zawadi yako. Lakini kuna furaha mbinguni kwa ajili gani? Mtu akitubu. Sasa uone umuhimu wa toba. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Kwa leo tunaendelea kuangalia kazi au faida za toba. Toba husababisha Mungu atende mambo ya ajabu. Toba husababisha Mungu atende mambo ya ajabu. Tunaposoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 5. Yoshua 3 mstari wa 5 imeandikwa, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Haleluya. Na unaposoma hiyo sura ya 3 ya Yoshua, ukianzia mstari wa 9 mpaka wa 17, unayaona hayo mambo ya ajabu aliyoyatenda Bwana baada ya watu kujitakasa, kwa maana kwamba baada ya toba anatenda mambo ya ajabu. Maana ni wakati wa kuvuka mto Yordan, na wanapovuka mto Yordan, kinachofuatia miguu yao inaingia nchi ya ahadi. Lakini Mungu anawaambiaje? Watubu kwanza, wajitakase ili atende mambo ya ajabu. Mambo haya ya ajabu tunayaona katika hayo maandiko niliyokuambia, Yoshua 3 mstari wa 9 mpaka wa 17. Tunaona Mungu akiwa amemwelekeza Yoshua kwamba makuhani 12 walibebe sanduku la agano, alafu miguu yao ikanyage katika mto Yordan, katika maji ya mto Yordan. Kumbuka kwamba utakaposoma hii sehemu ya maandiko ni wakati ambapo mto Yordan unafurika. Maana ni tabia ya mto Yordan kufurika wakati wa mavuno, na huu ulikuwa ni wakati wa mavuno. Mto Yordan unafurika kiasi kwamba hata kingo zake hazionekani, yaani huwezi ukajua huu mto umeishia wapi. Mafuriko makubwa. Lakini bado Mungu anamwambia Yoshua, hawa makuhani 12 wanaolibeba sanduku la agano wakanyage maji hivyo hivyo yanavyofurika. Shujaa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Na walipokanyaga, Biblia inasema nyayo za makuhani zilipokanyaga, makuhani waliobeba sanduku la agano zilipokanyaga maji ya mto Yordan yakatindika, kwa maana ya kwamba yakakoma kufurika.
Yordan kijiografia ni mto ambao chanzo chake ni vilima vya Golan. Kwa Kiingereza wanasema the Golan Heights. Mto Yordan unaanzia vilima vya Golan, unaenda kumimina maji yake kwenye bahari mfu. Kwa jina lingine inaitwa bahari ya chumvi, bahari ambayo haina kitu chochote kilicho hai kinaishi. Hilo ni somo lingine na niliwahi kulifundisha. Sasa hawa wanapokanyaga nyayo zao wakiwa wamebeba sanduku la agano, na Biblia inasema wakasimama miguu yao imara wakiwa wamebeba sanduku la agano. Mto ule ukaacha kufurika, maji yanayotokea upande ule wa vilima vya Golan yakasimama, hayakuendelea kufurika, na maji yanayoelekea upande wa bahari ya chumvi na yenyewe yakasimama. Kwao wakawa sasa wako mahali pakavu, kwa sababu hakuna maji yanayopita. Hayo ni mambo ya ajabu, kwa sababu walikuwa wametoka kutubu, wametoka kujitakasa. Kwa nyayo za makuhani zinakanyaga, zimembeba yule aliyeiumba Yordan. Maji ya mto Yordan yakatii kimya, maana muumbaji ameingia kwenye yale maji. Muumbaji yuko kwenye yale maji. Kwa maji hayakufurukuta tena, ni kusimama na kuacha kuendelea na safari kuelekea bahari ya chumvi. Biblia inasema taifa zima likavuka, na ndipo alipoweka yale mawe 12 ya ukumbusho mahali pale. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Tunasema ishi maisha ya toba. Tumeona hapa faida au kazi moja ya toba ni Mungu kusababisha kutenda mambo ya ajabu. Mto ambao unafurika mpaka kingo zake hazionekani, baada ya toba mambo ya ajabu yanatokea. Nyayo tu za makuhani wakiwa wamebeba sanduku la agano kukanyaga yale maji ni kimya, hakuna tena mafuriko. Walipovuka wote, mafuriko yakaendelea. Tunasema hivi, ishi maisha ya toba. Toba husababisha Mungu atende mambo ya ajabu. Mto unaofurika sana, kingo zake hazijulikani, ni mafuriko tu, lakini toba ilisababisha mafuriko yakome mpaka watu wavuke. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Tukienda katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 7, Samueli wa kwanza sura ya 7, tukisoma kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 11, imeandikwa: Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20. Na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Hapa sanduku ilikuwa limetekwa kwenye vita. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Mstari wa 4, ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Yaani wakafanya toba, wakamrudia Mungu, wakafanya toba ya kuondoa miungu ya kigeni, wakamrudia Mungu, wakamtumikia Mungu Bwana peke yake. Mstari wa 6, Samueli akasema, wa 5, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Unaona, Samueli hakuwa amewaombea kabla ya hapo, ni mpaka walipotubu na kuondoa miungu ya kigeni ndio anawaambia sasa, ndio mje nifanyeje? Niwaombee. Kwani Biblia inasemaje mahala pengine kwenye Mithali? Mungu amsikii mwenye dhambi. Shujaa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Kwa katika mstari wa 5 wa Samueli wa kwanza sura ya 7, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Mstari wa 9. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Tunasema somo ishi maisha ya toba, na hapa tunaangalia kazi au faida ya toba, kwamba panapokuwa na toba panasababisha Mungu atende mambo ya ajabu. Tumeona mambo ya ajabu katika kuvuka Yordani baada ya kuwa wametubu. Tunaona hapa mambo ya ajabu walipofanya toba wakaondoa miungu migeni. Adui wanapokuja kuwashambulia hawakuwa na haja ya kupigana, hawakuwa na haja ya kurusha mkuki. Hakuna aliyetupa upinde kwenye hii vita. Mungu mwenyewe alipiga mshindo mkubwa, ngurumo kubwa kwenye kambi ya Wafilisti, wakashinda vita. Toba inasababisha mambo ya ajabu yafanyike, Mungu afanye mambo ya ajabu. Fikiria hawa watu wana wa Israeli wamekusanyika pale Mispa, ndio kwanza Wafilisti wanasema tunawafuata huko huko. Sasa hawa unawafuata ni watu wametoka kwenye toba, wameachana na miungu ya kigeni, wameacha kabisa miungu ya kigeni, wako kwa Bwana, wamemrudia Bwana. Bwana anafanya mambo ya ajabu. Ngurumo tu fulani ikatosha kuwashindia ile vita wana wa Israeli. Wewe umekuwa ukihangaika sana kwenye vita vyako, unataka Mungu akupiganie. Swali, miungu ya kigeni umeiondoa? Miungu ya kigeni Una miungu ya kigeni mingi, lakini unaingia vitani, unataka Mungu akupiganie. Haiwezekani Mungu akupiganie wakati una miungu yako mingine unayojivunia. Ondoa kwanza miungu ya kigeni. Tubu kwa kuondoa miungu ya kigeni, halafu utamwona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Watu wengi wanagaragazwa na vita ambavyo vingine wala sio vita kubwa kihivyo.
Alafu wanaanza kumlaumu Mungu kwamba Mungu amewaacha, Mungu hasikii, Mungu hataki kuwapigania. Jipeleleze. Umeiacha miungu ya kigeni? Au bado unakumbatia miungu ya kigeni alafu bado unataka Mungu akutetee? Miungu ya kigeni. Kuna watu wanatembea si una mafuta ya mende, sijui vitambaa kwenye mapochi. Ha? Maji wanayo, wanasema ni Mungu ni kwa ajili ya kushinda sijui majaribu sio kitu gani. Alafu bado wanamuita Mungu Jehova. We tayari una miungu yako, hayo mafuta unayotembea nayo, kitambaa si mtumishi alipenga kamasi akakupa na nini na nini, unaamini katika hiyo. Basi we endelea na hiyo miungu uone kama Mungu atakupigania. Lazima uondoe miungu ya kigeni. Ukitaka kuona Mungu akifanya mambo ya ajabu, fuata huu mfano. Waliondoa miungu ya kigeni, ndipo Mungu sasa akaingia kuwapigania, akafanya mambo ya ajabu. Jeshi lao wana wa Israeli hawakuhitaji kupigana, Mungu alipigana moja kwa moja, tena kwa kupiga tu ngurumo, basi vita imekwisha. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Toba inamfanya Mungu atende mambo ya ajabu. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Upo ushuhuda ambao nilielezwa na kaka yangu katika utumishi, mtumishi wa Mungu Rabi Abshalom alinipa ushuhuda huu na ninacho kibali cha kuueleza. Mtumishi wa Mungu kaka yangu huyu Rabi Abshalom alikuwa amealikwa huko demokrasia ya Kongo DRC kwenda kufanya mikutano ya Injili na semina. Na hata hivi ninavyoongea amekuwepo huko Kongo, amemaliza jana tu huduma. Nafikiri leo atakuwa anaanza safari ya kurudi Tanzania. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo Nazareti ainuliwe. Kwa alipokwenda hiyo safari nyingine, sio hii ambayo anarudi jana au leo, akawa ana wenyeji wake kanisa fulani. Katika lile kanisa kulikuwa na mshirika mama ambaye aliweza kumweleza mtumishi wa Mungu Abshalom wakiwa pamoja na mchungaji wa lile kanisa kwamba atamsaidiaje mume wake ambaye yuko mafichoni, anaishi kwenye msitu, anaogopa kuuawa na watu wanaomdai, ana madeni mengi, kwa anaishi msituni. Madeni haya yalikuwaje? Huyu mtu ni katika matajiri wakubwa sana katika mji wa Goma. Hili swala limetokea mji wa Goma kule Kongo. Alikuwa, lakini baadaye Mungu alimrudishia. Alikuwa ni mtu tajiri, yani katika wale matajiri wanamiliki majumba, wanamiliki vitega uchumi vya biashara, anafanya biashara ya madini, eh? Anamiliki majumba magorofa, anayakodisha kwa makampuni, tajiri sana. Sasa ikafika wakati wafanya biashara wenzake wakawa wamekubaliana pamoja na yeye kwamba wakusanye kwa pamoja bidhaa ambazo ni madini, yeye ahusike kusafirisha kwenda China, kwa sababu yeye ana contact nyingi kule China za kibiashara, biashara ya madini. Kwa hiyo wakampa yeye, akafanya utaratibu wote wa kusafirisha ile mizigo bandarini na nini na marisiti, akawaonyesha, mzigo ukaondoka. Kwa wakawa wanasubiri kule China, wateja wa China kule wapokee mzigo, walipe pesa kwa huyu, alafu yeye amgawie kila mtu sehemu yake. Wamengoja, hakuna mawasiliano yoyote kutoka China. Kila akiuliza kule China anaambiwa mzigo haujafika, mzigo haujafika. Miezi mitatu minne sita, au wafanyabiashara wenzake wakasema haiwezekani, haiwezekani, wewe umetutapeli, umetutapeli.
Kwa wakaanza kumdai, kila mtu anadai chake, si huyu mamilioni ngapi, huyu si ngapi, mafranka yale. Ikabidi sasa waanze kumtishia kwamba asipowarudishia wanamuua. Akatoroka akaenda kujificha msituni. Katoroka hapo na nguo chache na nani yake, kompyuta mpakato ndio alienda nayo kwa ajili ya mawasiliano mengine na simu yake. Mama huku nyuma, mke wake akaona sasa kumepamba moto, wadeni yani wale wanaodai ni usiku na mchana. Kwa ikabidi auze mali zote, majumba yale, sio magodauni, yani alikuwa na mali nyingi za majengo nini, ikabidi auze vyote ili kulipa yale madeni ya mume wake. Akabakiza nyumba moja ya kuishi, na hata alipobakiza nyumba moja kuishi yeye na watoto, bado alikuwa na shida hata ulaji wao ilikuwa ni shida kuweza kupata chakula, maana wameuza kila kitu, kila chanzo cha kipato, biashara nini vimeuzwa ili kulipa yale madeni. Akabakiza kitu kimoja tu. Huyu bwana anamiliki hoteli pale mjini Goma inaitwa Rock Hotel. Ni hoteli nzuri sana. Wale wanaodai wakawa wamekuja kuizingira ile hoteli, yaani wamekodi kikosi cha askari kwamba ile hoteli haruhusiwi mtu yoyote kuingia kula wala kulala mpaka hela yao itimie yote. Kwa hiyo sasa ile hoteli nayo ikawa iko hatarini nini? Kuuzwa. Hakuna mtu anayeweza kufanya biashara kwenye ile hoteli. Imezingirwa na askari kwamba wasiruhusu mtu kuingia mpaka wamaliziwe hela yao yote. Kwa hiyo sasa huyu mke wa huyu jamaa na mchungaji wa lile kanisa wakasema, mtumishi, wanaongea sasa na huyu kakaangu Absalom, unamsaidiaje? Huyu mtu yuko huko porini ni zaidi ya mwaka, na sasa mali pekee iliyobaki ni hii nyumba ninayoishi ambayo si nzuri sana, na hii hoteli siwezi kuihesabia kwa sababu tayari na yenyewe imezingirwa, ni kama imetekwa nyara hivi, mpaka tulipe ndio iachiliwe. Na nalipa kutoka wapi? Nimeuza kila kitu. Mungu akamsemesha mtumishi wa Mungu Absalom kwamba waambie wakupe wampe huko porini, kwa sababu yeye ana mawasiliano na mkewe na mchungaji wake, wampe namba yako ya simu akupigie kwa wakati wake, alafu nitakuelekeza cha kufanya. Basi mtumishi akawaambia kwamba mpeni namba yangu ya simu alafu anipigie. Kufika usiku, anasema ilikuwa majira ya saa 8 za usiku, mtumishi Absalom anaona simu yake inaita, akapokea, akahisi kwamba atakuwa ni yule yule mtu. Akajitambulisha, papa, mimi naitwa fulani, nimeambiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, umekuja hapo kwenye eneo letu kwenye kanisa na umeongea na mke wangu. Sasa nikapewa namba yako nikupigie. Mtumishi akamuuliza, shida yako ni nini? Akasema, kama ulivyoambiwa, nimefilisika. Na licha kufilisika, yani nimefilisika kwa sababu imebidi mke wangu auze kila kitu, tumebaki na hiyo nyumba uliyoiona. Lakini licha ya hapo, uhai wangu unatafutwa ni uwawe. Yani wale jamaa hawakubali, japo katika kuuza mali hizi zote mke wangu ameweza kulipa karibu kila deni la ule mzigo, lakini bado wanataka kuniua na wanataka hiyo hoteli. Mungu akamsemesha mtumishi Absalom, akamwambia, mwambie atubu, mwambie atubu. Mtumishi akamwambia, Mungu ananiambia unatakiwa kufanya toba. Jamaa anasema, papa, kwani mimi iko dhambi? Mimi mbona iko kwenda sana kwa kusali, iko kwenda sana kwa kanisa nani? Mtumishi akamwambia, sikia, umeambiwa toba. Toba lazima utubu. Akasema, basi niongoze, mimi hata sielewi kutubu ni nini.
Hebu fikiria, haelewi kutubu ni nini. Sijui na wewe naye nisikiliza, nao unajifanya hujui kutubu ni nini, ndio maana unaendelea tu Unaendelea tu kutenda dhambi, ndio maana huyaoni matendo makuu ya Mungu. Tumesema hivi, toba pia hufanya Mungu atende mambo ya ajabu. Kwa hiyo mtumishi Absalomu akamwongoza kwenye toba. Akamwambia sema maneno yafuatayo, akamuongoza. Roho Mtakatifu mwenyewe alikuwa tu anafanya kazi, natubu kwa hiki, natubu kwa hiki, natubu kwa hiki. Toba, toba nzito. Baadaye jamaa kule analipuka mapepo. Mtumishi Absalomu anasikia tu huku kwenye simu mapepo yanalipuka. Amefunguka. Amefunguliwa, nguvu za giza zimemwachia. Mtumishi akamwambia, sasa sikia, usiku huu uwashe kompyuta mpakato yako, laptop washa. Mungu ananiambia kuna barua pepe za muhimu sana zitaingia usiku huu. Wakaachana. Mtumishi amemaliza kazi yake. Usiku ule ikaingia barua pepe kutoka Interpol. Kutoka nini? Interpol. Interpol ni nini? International Police. Yani ule umoja si tunaita sielewi. Shirika la polisi duniani. Sielewi Kiswahili chake, lakini ni Interpol. Anapokea ujumbe kutoka Interpol. Wanamwambia, wewe tumekutafuta zaidi ya mwaka sasa, hupatikani. Ule mzigo ambao uliusafirisha kwenda China, wasafirishaji bandarini walikosea, wakauweka lebo kwamba unakwenda India. Kwa hiyo makontena lako lile liko India, alikwenda China. Maana mzigo umefika India. Kila wakiangalia, huu mzigo ulitakiwa kwenda China. Mwenyewe ni nani? Ni fulani. Wakimtafuta hapatikani, si ndio hivyo? Amefanyaje? Amejificha huko maporini. Wanaomdai wanataka kumuua. Akafanya mawasiliano, na kufupishia tu maana hata muda wetu unatutupa mkono. Akafanya mawasiliano na watu, akaweza kumpata mtu aliyoko India. Akamwambia, naomba uende bandarini huko, bandari fulani, kaniangalizie. Saa hizo kumesha kucha. Yule mtu akamletea majibu, akasema ndiyo, hilo kontena lipo. Limefunguliwa? Hapana. Limefungwa vile vile. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Ndipo anapata nguvu ya kutoka mafichoni porini moja kwa moja nyumbani. Ameweza kupata nauli nini, watu wamemchangia kanisani, amepanda ndege, amekwenda India. Amefika India, akajitambulisha kila kitu huko bandarini, akaambia yeye, kontena lako si hili hapa, limefungwa vile vile, halijafunguliwa. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Kwa akaanza tena upya kuandika makaratasi pale, kujaza nini, kontena likapakiwa kwenye meli kwenda wapi? Kwenda China. Likafika China, likapokelewa, wateja wa kule wakalipa hela, wakamtumia, akaja akawalipa wale wadeni wake na wakamwambia wamrudishie vya kwake. Akarudishiwa kila kitu, majumba nini, akarudishiwa, na ile hoteli ambayo ilikuwa imezingirwa ikaachiwa. Aliporudishiwa kila kitu yaani utajiri wake naona uliongezeka mara milioni 1. Kwa sababu aliweza sasa kununua vitega uchumi nje ya nchi ya Kongo. Yaani wakati alikuwa na vitega uchumi ndani ya Kongo. Lakini hivi ninavyoongea amenunua vitega uchumi Uganda, amenunua vitega uchumi Canada. Huko ameweka watu wanamfanyia biashara. Ilikuwaje? Alitubu. Toba ina uwezo wa kumfanya Mungu afanye mambo ya ajabu. Hivyo unayenisikiliza huioni hiyo ajabu? Si unaiona? Shujaa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Somo linasema ishi maisha ya toba. Na tunaona mojawapo ya nini? Ya mambo ya kazi, mambo ambayo Mungu anaweza kufanya ya ajabu mno.
Kwa ajili ya toba. Wewe unaona toba sio ishu. Kwa Mungu toba ni ishu. Ndio maana Yesu alianza huduma kwa ajenda ya toba. Toba inabeba mambo usiyoyafikiria. Huyu mtu sio angekaa huko porini mpaka lini? Ina maana labda mpaka ongeza kumfuatilia, wangempata, wangemuua. Lakini leo amerejeshewa utajiri wake wote, madeni yale amelipa, amerejeshewa mara nyingi mara nyingi mara nyingi ya utajiri aliokuwa nao. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Nitakupa ushuhuda mwingine kwamba Mungu anatenda mambo ya ajabu ikiwa utazingatia toba. Yuko mfanyabiashara mmoja wa madini ya Tanzanite pale Arusha, na jina tunalo. Huyu mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite ni mmojawapo wa matajiri wakubwa jijini Arusha. Kwa Kiingereza tungesema tycoon. Ni kati ya matycoon wanaotikisa Arusha. Ana majumba ya kifahari, magari ya kifahari, nini, anamiliki huko migodi ya Tanzanite. Siku moja kulikuwa na mkutano wa Injili pale Arusha. Yeye akawa ameenda. Amemsikiliza mhubiri, na mhubiri ninamfahamu, ndiye aliyenipa ushuhuda. Amemsikiliza mhubiri mpaka mwisho. Mkutano umeisha, akamfuata mhubiri. Akamwambia, mtumishi, nimekusikiliza sana, ila mimi shida yangu nadhani haiwezi kaishia hapa. Naomba twende nyumbani kwangu. Mtumishi yule akakubali, wakafuatana mpaka wapi? Nyumbani kwake yule tycoon. Nyumba ya ghorofa ya kisasa sana. Akamwambia mtumishi, mimi hii sio mali pekee nilionayo Arusha. Akajitambulisha kwa jina, na yule mhubiri akasema nimewahi kulisikia hili jina kwamba ni mtu mmoja tajiri sana Arusha. Akasema basi ndio mimi, lakini naomba unisikilize, twende tupande juu kwenye chumba changu cha kulala. Hapo chini wamesalimiana na mke wake na watoto na nini na wanafamilia wengine. Huyu mhubiri akaanza kushangaa, nenda chumba cha kulala. Basi wakapanda huko kwenye chumba chake cha kulala kama kawaida ya majumba ya kifahari ya watu mashuhuri matajiri. Yaani kile chumba kina kila fahari ya duniani. Chumba chake cha kulala, kitanda kina kila fahari ya duniani. Akamwambia mtumishi, unaiona fahari yote hii? Na ukiachia mbali huo utajiri, mali nilizonazo huko nje, migodi ninayomiliki huko Mererani, unaona tu ufahari wa hapa hiki chumba? Akasema ninaona. Akasema sasa habari ni hii, sijawahi kulalia hiki kitanda, sijawahi kulala usingizi kwenye hiki chumba. Una maana gani? Nakwambia mtumishi, sijawahi kulala kwenye hiki chumba. Ninaweza nikaingia ndio kwamba sasa ni muda wa kulala, nikajilaza. Asubuhi naamka kule kwenye fensi karibu na banda la ng'ombe. Hayo ndio maisha yangu, miaka nenda rudi. Nasema naenda kulala, nakuja kwenye hiki chumba changu cha kulala, kuna kausingizi kananipitia. Asubuhi kukicha, niko huko nje karibu na banda la ng'ombe, naamka huko. Umande umenilowanisha kama Nebukadneza. Mtumishi, nateseka. Nateseka sana. Utajiri wangu wote hauna maana. Fahari yangu yote ya kuwa na nyumba ya kifahari, kichumba cha kulala cha fahari zote hizi unazoona, silali humu, nalala nje. Mtumishi akamuuliza, kwa miaka yote hii umechukua hatua zipi kupambana na hii hali? Akasema, kwa kweli sijui kama kuna mganga ambaye nimemsaza.
Mtumishi akamwambia, tatizo lako litaondolewa kwa toba. Imekupasa kutubu kwanza kwa njia ulizotumia kupata utajiri, tubu kwa hilo. Alafu tubu kwa kila mganga ulikokwenda na dawa ulizotumia, sijui nini, uganga wote, fanya toba ya hiyo, alafu mpokee Yesu. Yeye naye akasema, kwa kweli mtumishi, nisaidie tu uniongoze. Mtumishi wa Mungu akamwongoza kutubu kwa ajili ya mambo yote aliyoyafanya mpaka anakuwa tajiri, au wakati anakuwa tajiri, akamwongoza kwenye toba. Roho Mtakatifu alikuwa kazini, akafanya toba nzito, na mpaka toba ya nini? Kwa ajili ya kwenda kwa waganga. Akafanya hiyo toba. Hatimaye naona mbubujiko wa Roho Mtakatifu umekata sasa kwa mtumishi kwamba toba imefanyika. Sasa akamwongoza sala ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akamwongoza, wakamaliza. Mtumishi akamwambia tumemaliza. Sasa yule taikuni anasema, yani ni hivi tu. Akamwambia ni hivi tu. Akamwita mke wake, yule mtumishi sasa akamwita mke wake, akamwambia, mama, uwe na uhakika mateso ya mume wako yamefika mwisho. Kuanzia leo atalala na kuamka kwenye kitanda chenu hiki. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Mtumishi akaondoka. Kesho yake sijui saa 4 asubuhi, yule taikuni anampigia simu, anasema, mtumishi, yaani hivi ninavyokupigia simu ndio naamka. Hii simu napiga kutoka kitandani kwangu kwa mara ya kwanza, bado ndio nimeshtuka saa 4 hii nikiwa kitandani, nikiwa chumbani kwangu pale tulipokuwa, kile chumba changu cha kifahari. Nimelala usingizi mfululizo, sijashtuka usiku, na hivi nashtuka saizi ni kitandani kwangu. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Somo linasema ishi maisha ya toba, na leo tumesema toba husababisha Mungu atende mambo ya ajabu. Hapa tuna mtu amekuwa halali kwenye kitanda maisha, miaka, tajiri mkubwa, lakini ilipoingia toba katika maisha yake, Mungu akatenda mambo ya ajabu. Akaweza kufanyaje? Kumrejesha. Akasema sasa mimi ndo naanza kufurahia utajiri wangu. Mimi nilikuwa na furaha gani? Nalala huko kwa ng'ombe. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Toba inamfanya Mungu afanye mambo ya ajabu. Lakini pia toba, kazi nyingine na faida nyingine ya toba, itakuepusha kuulizwa, itakuepusha na maswali magumu ya Mungu. Toba itakuepusha kuulizwa maswali magumu na Mungu. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Katika kitabu cha Ayubu, kwa bahati mbaya sana wahubiri wengi, walimu, watumishi wa Mungu siwasikii wakifundisha kikamilifu kuhusu kitabu cha Ayubu. Tunaishia pale kumwona Ayubu mtu mkamilifu kama Mungu alivyosema. Tunaishia pale, na mara hasa tukipata misiba, Ayubu alisema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Ayubu kinaishia hapo, watu wanakifunika. Lakini mimi naamini umefika wakati kwa watumishi wa Mungu, wahubiri, walimu kama mimi, tukifundishe kitabu cha Ayubu katika ukweli wake wote. Mpaka hapo kitabu cha Ayubu hakijafundishwa katika ukweli wake.
Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Haya maneno tunayopenda kuyanukuu. Oh, Bwana alitoa, Bwana ametoa. Tunaishia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na ya pili basi. Huko yanakoendelea hakuna anayefundisha ukweli. Lakini ukiendelea kukisoma kitabu cha Ayubu utakuta kwamba kuna mahali, tukitumia lugha ya Wabongo, kuna mahali Ayubu uzalendo ulimshinda. Akaanza kumlaumu Mungu, akaanza kunung'unika, akaanza kumnyoshea Mungu kidole, akaanza kujihesabia haki, akaanza kukataa yale mateso kwamba yeye hastahili, anamlaumu Mungu. Si usome kitabu cha Ayubu. Ayubu akafanya hayo yote ya kumlaumu Mungu, kumlaumu tena kwa kiwango kikubwa, kumwambia Mungu maneno makali, yani maneno makali Ayubu anayatamka. Mimi nataka usome kitabu cha Ayubu. Leo mimi nitakuonyesha mwishoni, kuonyesha kwamba Ayubu alikuwa amepaswa toba, akaishia kumlaumu Mungu. Unajua, kunung'unika, kujihesabia haki. Kuna mahali alijihesabia haki, anasema mimi watu wakipita kwangu na wakaribisha, sijawahi kumnyima mtu chakula, kwa nini nimepatwa na yote haya? Yaani anaikataa ile adhabu. Alifika mahali Ayubu anayakataa yale majaribu, lakini kwa bahati mbaya kanisa limefunika hayo yote. Tunaishia kwenye nini? Ayubu mtu mzuri, alisema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Tunafunika Biblia. Sio kweli, sio kweli. Imefika wakati kanisa lifunue ukweli kuhusu kitabu cha Ayubu. Ayubu alifika mahali akamtenda Mungu dhambi, akafuta ule uaminifu wake kwa Mungu kwa sababu ya yale mateso, akamlaumu Mungu, akamlaumu pakubwa sana. Na kwa kuwa hakutaka kutubu, ndipo nakwambia hivi, kazi nyingine ya toba, utajiepusha na maswali magumu ya Mungu. Mungu akamsikiliza Ayubu alivyokuwa akijitapa, akijihesabia haki, alivyokuwa akimnung'unikia yeye Mungu. Ikafika mahali Mungu akamuuliza Ayubu maswali magumu. Ndio hayo leo Taa ya Miguu inasema toba itakusaidia kuepuka maswali magumu ya Mungu. Sikia maswali ambayo hatimaye Mungu anaamua kumuuliza Ayubu katika kitabu cha Ayubu sura ya 38 na ya 39. Tunaanza na sura ya 38 mstari wa kwanza. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema. Angalia huo mstari wa kwanza. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu, kwa maana kwamba baada ya Ayubu kusema maneno mengi yasiyofaa mbele za Mungu, Bwana anaamua kumjibu. Sikia anavyomjibu. Ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Kwa hiyo Ayubu aliishia kusema maneno yasiyokuwa na maarifa mbele za Mungu. Mateso yalivyomzidi, hakuendelea kuwa yule Ayubu tunayesema kwamba alisema tu jina la Bwana libarikiwe. Alianza kuongea maneno yasiyokuwa na maarifa. Mungu anamuuliza, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Yaani mashauri ya Mungu yakatiwa giza na Ayubu kwa maneno yasiyokuwa na maarifa. Mstari wa 3. Sikia Mungu anachomwambia Ayubu kwenye mstari wa 3 wa sura 38. Basi jifunge viuno kama wewe ni mwanaume. Huyo ni Mungu. Jifunge viuno kama wewe ni mwanaume.
Maana nitakuuliza neno nawe uniambie. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Sasa huyu si ndio yule Ayubu tunayemsifia? Inafika mahali Mungu anasema wewe kama ni mwanaume jifunge viuno. Lakini si ni ukweli Ayubu ni mwanaume, lakini Mungu anamwambia kama wewe ni mwanaume jifunge viuno. Tunasema hivi, toba itakuepusha na maswali magumu ya Mungu. Hebu jifikirie hapo ulipo, unajijua kabisa wewe ni mwanaume, lakini Mungu anakwambia kama wewe ni mwanaume jifunge viuno. Shujaa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Ninaona somo likiendelea kwenye sehemu ya 4. Shujaa msalaba Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 3 ya somo letu la Ishi Maisha ya Toba, na tunalazimika kuendelea wakati mwingine katika sehemu ya 4. Tukikuaga kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika somo la Taa ya Miguu, ni mwinjilisti Godfrey Bakuza, msimamizi wa kipindi, na fundi mitambo Chrysanthus Swai, na mimi uliyesafiri naye hewani mbele kipaza sauti Mwalimu Sabina Gereja, tukisema kwa heri.